Oh, karibuni sana watu wangu, karibuni sana mafans wangu. Jana nilishoot video pale nikisema watu wa Siaya tunaingia kwenyu sasa. Finally tulifika Siaya jana. Tulifika by 5. Hata nilikuwa nafikiri nitafika 6, by 5 nilikuwa nishafika Siaya. Kwa hivyo watu wa Siaya niliwaambia mimi kama Musa the King of Roofing, kazi lazima tuwafanyie na lazima tuhakikishe tumewafikia, tuwafanyie kazi mzuri. Huyu ni client moja ambayo amekuwa akitufuatilia pale Facebook ama pale TikTok, akaona ile kazi ambayo tunafanya, akaona tuna deliver kazi venye inafaa, na ndio maana leo niko Siaya juu ya ile kazi nzuri ambayo nafanya. Ukiangalia nikiwa hii site ama ukiona nikiwa hii site, kenye nafanyanga tufike site kama hii, labda mwenye nyumba hana plan ya nyumba. Ukiwa na plan ya nyumba, hakuna haja ya kufika kwa site visit juu unatutumanishia ile plan ya nyumba yako yenye ulitumia kujenga kutoka pale chini kwa ground hadi ifika hapo. Hiyo tu ndio tunahitaji, lakini kama unayo hauna, inabidi tunakuja moja kwa moja hadi kwa nyumba yako, tukuje tuchukue measurement ya kila mahali, tuchore nyumba venye inakaa, ndio sasa hapo tupate kuhesabu material kama mbao, msumari, mabati, zile vitu zote, na pia tujue leba ya nyumba. Ukiangalia vizuri, nishachora tayari hii nyumba venye inakaa. Nishachora, ukiangalia hapo nimechora venye nyumba inakaa na mambo ikakuwa sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka niingie juu nataka nihakikishe nimechukua hizo measurement zote ndio niende nikalie chini nichore roof yenye itakaa, alafu after kuchora roof yenye itakaa nitumanishie client wangu, akishaona hiyo roof iko sawa, ndio sasa nifanye quotation. Kwa hivyo nataka nichukue measurement nianze kuweka hii plan measurement ya kila kitu. Wewe shika huko. Hii inatuambia 15 feet ambayo ni ukuta ya kwanza kwa yenye ya kwanza yenye tunaanza tumepata ni 15 feet. 15 feet. Sasa tunapima mwisho kutoka hii mwisho hadi mwisho ndio tupate measurement ya ukuta. Sasa tunapima kila ukuta. Ukuta zote tunapima, hata kama ni kidogo tunapima ndio tupate kujua hesabu venye inafaa na tupate. Shika pale, shika pale, changamka bwana. Shika hapo. Shika hapo chini kwa hiyo floor. Dungisha hapo. Hii inaniambia 5.8, 5.8, 5.8, 5.8. Natumia foot na inches. Shika pale mahali umetoka. Ingine inanipea ni hapo. Haya, hii ingine inaniambia 14.12345 6. 14.6, 14.6. Haya, wacha tuone hii ingine. Hii ingine inasema 3 point ngapi? 3 point 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 3.9, 3.9. Haya, shika hii kona. Haya, hii ingine inaniambia 13, ehe, ni hapo 13.1234567 8, 13.8, 13.8. Haya, yeah, iko sawa. Ehe. Hii ingine inaniambia 11 point, 11 point, tuone, hii inasema 11.11, 11.11, 11.11, 11.11, 11 feet, 11 feet point 11 inches. Haya, shika hapo tena. Hii ingine inaniambia 10 feet, 10 feet. Haya.
Ingine inaniambia 18 feet, eh? Shika. Hapana, haijai 18. Inasema 17.11. 17.11. 17 17.11. Haya, shika ingine. Ingine inasema 10 feet. 10 feet. Haya, shika hapo. Ingine inatupea 3.11. 3 point, yeah, 3.11. 3.11. 3.11. Haya, utaenda ushike. Sasa ulikuja na futi ingine kubwa? Okay, sasa itabidi tupime nusu mbili. Haya, shika pale.
Na hapa?
Enda huko. Kuonesha venye nataka kufanya hapa. Haya. Hiyo kona iko sawa? Haya, inaniambia 20, 19.11. 19.11. Kuja tudungishe tuongeze hii. 19.11. Adungisha tu hapo futi. 19.11 plus 8.1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 8.11 plus 19.11 inakuja
27.22.
27.22. Ni kama inasema 27.2 inches na quarter nafikiri. Haya, kwa hivyo 22, hapana, si 22,
Na nimesema 9 27, I mean nimesema 27 point
27.2
2.
2.
So that one is three quarter.
Sasa hii ni quarter, hii tunaweza andika kama quarter. Wow, sawa, twende kwa hiyo ingine. Na msisahau tukitoka hapa tunaenda pale Nyamira. Watu wa Nyamira, watu wa Kisumu, tuko njiani. Haya, hapo inasema ehe, hii ni 2 feet point 1 2 3 4 5 6 7 8. Sasa unafanya nini? Unaingisha ndani kwa nini? Dungisha tu hapo kwa mawe. Eh?
Ukuta imeachana.
Weka tu hapo. Sasa itabidi ni hesabu tena 1 2 3 4 5 6 7 2.7 2.7 2.7. Haya, tupime hizi mbili yenye tumebakisha. Shika hapo. Umeweka tena ndani?
Umedungisha kwa mawe.
Haya, 14.1 2 3 4 5 6 14.6 14 14.6. Haya, tupime sasa hii ya mwisho. Hii itabidi tutumie futi mara mbili. Haya, shika hapo. Okay. Haya, 26 kwa hapa. Kuja. 26 ni hapa. Hapa ni 26 feet. Utashika hapo mahali nimechora hiyo ni ya red. 26 plus. Kuja, kuja, kuja pande. Hapo. Haya, plus 6.1 2 3 4 5 6.5.
32.5.
32.5. Kwa hivyo hii ukuta ni 32 32.5. Ukisikia tukisema pale 32.5, zingine tunasema 3.5, 3.9, 5.8. Mimi nasomanga feet. Tuseme kwa mfano hapa, tani nionyeshe kitu hapa. Nikisema 1.1, yani futi moja na inchi moja, Ama futi 1 na inchi 2, futi 1 na inchi 3, futi 1 na inchi 6. Sasa hizo point nasema tu 1 feet point 1 inch ama 1 feet point 3 inch, yani hiyo ndio nasema point 6, point 5, hivyo hivyo tukiendelea. Kwa hivyo nimemaliza ile kitu ambayo ilikuwa imenileta ni kukuja kuchora tu venye niliwaonesha hapa hivi, kukuja tu kuchora venye nyumba iko. Nikishachora hivi niipe measurement namna hii venye mnaona, ninaenda pale naikalia chini nachora venye roof itakaa. Nikishachora sasa ninamtumanishia client wangu angalie ile design ambayo nimemchorea, alafu akishaangalia ananiambia sasa nifanye quotation. For in case kama hataki hiyo design, tunachorea ingine hadi client aridhike. Na ndio maana niko hapa kila siku nikuambie, hakuna kitu kizuri kama wakati ambapo unaanza nyumba yako kutoka hapa kwa ground ifike pale kwa lintel, wekelea course tatu. Hii tutakuja kuongeza course tatu, nitamwambia my client aongeze course tatu hapo, ndio tukikuja kuweka hizo triple fascia board, hizo finishing za TNG, tuhakikishe nyumba yake imetoka vizuri sana. Ukiona pale tukifanya project sitoke vizuri, client kitu cha kwanza amenunua zile material ambayo ni nzuri. Kwa mfano kama ni mbao, ni mzuri tutumie mbao ambayo ni ya cypress. Ukitumia cypress kwa roof kama hii, unakuta hiyo nyumba inakuja inatoka vizuri. Tena mabati, ukitumia zile mabati ambayo ni quality nzuri, hakuna siku uta regret pale ati nyumba yako iko na shida. Hakuna siku uta regret pale nyumba yako ikutoka vizuri. Kwa nini? Juu kitu kwanza umetafuta fundi kama mimi Musa the King of Roofing. Nimekuja pale nimekufanyia kazi mzuri. Na pia wewe uhakikishe material ambayo umenunua ni zile material ambayo ni nzuri kabisa, ndio nyumba yako itoke vizuri. Kwa hivyo mafans wangu, nyumba ndio hiyo nimemaliza. Ukiangalia pale juu venye iko, nyumba iko sawa, ni imebakia sasa ijengwe hiyo course moja yenye nimewambia, ndio sasa tukuje tuweke roofing vizuri sana. Hii itatesa Siaya County. Hii ndio my first project in Siaya. Yeah, hii ndio my first. Mahali tulikuwa pale ilikuwa Kisumu County. Yeah, hakuna project ingine tulifanya side za Siaya. Hii ndio itakuwa project yetu ya kwanza. Kwa hivyo make sure hapo YouTube umesubscribe my YouTube channel, pia pale TikTok make sure umenifollow, pale Facebook make sure umenifollow na mambo itakuwa sawa sawa. Zidi kutufuatilia uone ile kazi ambayo tuna deliver countrywide. Usikubali kuachwa nyuma. Make sure uko na mimi hapa kwa hapa. Tukienda hapo una watch hiyo video kutoka mwanzo hadi tumalize. Siku moja tutajenga ile nyumba ambayo unasema nikipata pesa ninataka nyumba yangu nitengeneze design kama hii. Na ndio maana nakuambia usikubali video moja ikupite. Na yale tunaomba hapa duniani, hiyo ndio Mungu anatupea. Kwa hivyo usiache nyuma. Asanteni sana watu wangu kwa kunifuatilia, kwa kunifollow. Barikiwe sana, uwe na wakati njema. Kama ni jioni, ukuwe na jioni njema. Kama ni mchana, ushinde poa. Kama ni asubuhi, asubuhi njema. Barikiwe sana watu wangu. Bye bye.